Chendu mpenzi wangu, we muache tu, nyinyi ni marafiki, sitaki mgombane.
Hi, katoa sauti nyororo kama ya usiku.
Una bahati sana shemeji yako amekutetea. Haya, sogea hapa tusaidiane kumchua shingoni.
Nini? Nije kumchua shingoni wewe, watawazimu.
Baba. Nenda kwa jini.
MC, kama tulivyokubaliana, mlinde mama yangu kama unavyolinda mboni ya jicho lako.
Sofa, hiyo imeisha hiyo. Sasa mimi naona najirudia tu. Nishakwambia nitamzingatia mamako katika vipande vyote.
Sofa mwanangu, mbona sielewi maongezi yenu?
Mama, nimepewa kesi ya kuua.
Umeua mwanangu?
Hapana, sijaua mimi. Ila kuna dada hapa kijijini amebakwa, nimeambiwa mimi ndo nimembaka mpaka nimemuua, lakini mama yangu mimi sijaua. Sijaua tu mama, mimi amenipa kesi. Na ninavyokuambia hapa mama, mimi nakimbia. Naenda mjini kama alivyonishauri rafiki yangu hapa MC, kwamba bana nikimbie kwa sababu atakuja kunikamata, na unavyojua mama yangu maskini anapewa kesi hata kama hajafanya yeye. Kwa hiyo mama yangu nakuomba, nitakuacha na MC. MC, nakusihi baba, nakusihi ndugu yangu, mlinde mama yangu. Hili ndo jicho langu. Mlinde mama yangu. Mlinde mama yangu, kwani huyu ndo ninayemtegemea. Nafanya kazi usiku na mchana, nafanya kwenye mvua, kwenye jua kwa sababu yake. Nakomba nilindie mama yangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Kisofa. Unasikia bi mkubwa? Yaani unavyomwona Kisofa kama unavyoniona mimi. Mimi mwenyewe mwanao tu vile vile, au sio bwana? Yaani nakuahidi mamangu, nitakuzingatia kila kitu. Kuanzia asubuhi nitakuja hapa, jioni mimi nitakuja hapa. Bi mkubwa, uhakika hakuna kinachoharibika. Alafu nikwambie Kisofa sasa, unavyozidi kuweka hapa, masaa yanazidi kuwa mengi mwanangu, utauponza kicha wangu. Cheza mbele.
Mama, nakuombea dua.
Sawa mwanangu.
Naombe dua.
Sawa mwanangu, utafika salama mwanangu.
Baba.
Haya mwanangu.
Naombe dua mwanao.
Utafika salama mwanangu.
MC, usiniangushe.
Kachagama, leo ndo nimethibitisha kwamba dada ndio aliohusika kuuza shamba la marehemu shemeji. Maana nimemshuhudia na kumsikia akiwa anazungumza na mwenyekiti na akisema kwamba yeye ndio aliouza lile shamba. Na naonyesha kabisa anashirikiana vyema na mwenyekiti. Na ndio maana nilitaka kuzungumza ukweli kwenye kikao, lakini dada alinikata kauli. Kiukweli nilijisikia vibaya na ndio maana nikaondoka. Na kuna kitu ambacho dada amemwahidi mwenyekiti, pindi atapomaliza au mpango wao wa shamba atampatia mwenyekiti. Nimejaribu kusikiliza nijue ni mpango upi, lakini nimeshindwa kujua.
Kuna kitu atampa? Kitu gani hiko?
Sijabahatika kujua ni kitu gani.
Sasa sikiliza mdogo wangu, ujue Nuru sasa hivi amekuwa kama amnazo mdozodozo. Amekuwa anafanya vitu vya ajabu, kwa sababu hata hili swala la kuuza shamba, mambo kama hayo unawashirikisha hata wale watu wa familia yako. Hata linapotokea tatizo wanajua jinsi gani ya kusolve. Sasa kama sasa hivi ile familia ya kule inanihusisha na mimi, wakati mimi kumbe nilikuwa sielewi chochote wala sijui chochote. Napata feedback tu kutoka kwako. Lakini kwa sababu mimi naonekana ni mwanafamilia, najumuishwa na mimi. Wenyewe wanasema katika msafara wa mamba kenge akosi, na mimi ndo naonekana ni kenge.
Vipi mpenzi wangu?
Baridi tu.
Yaani kwanza nakushukuru sana. Yaani umenisaidia kiasi kikubwa sana. Nilikopo sina lolote nilijualo. Na zile habari ulizoniambia ni zina ukweli mtupu. Kweli nilienda shambani na nikakuta wawekezaji.
Ninavyokuambia, yani umenisaidia sana. Kukosa wewe ningekuwa sijui lolote mpaka dakika hii.
Baridi kuhusu ushajua kila kitu. Hiyo imeisha hiyo, mimi ngoja nijikatae zangu.
Sasa sikia nikwambie, kwa taarifa za msiba umezisikia?
Taarifa za msiba, msiba wa nani tena?
Yule mwanamke Kichagama yule amekuta vichakani huko. Sijui akina nani wamembaka. Wamembaka ninavyokuambia mpaka amefariki. Na hapo unavyoona kijiji chote tunaenda kwa mwenyekiti, tunaitwa, tukitoka hapo tuende msibani. Yaani ni jambo zito linaloendelea hapa mtaani kwetu. Kwa hiyo kama vipi wewe twende tu tuongozane.
Wewe tangulia bwana, uso bwana. Mimi nitakuja mwenyewe kwa muda wangu mwenyewe.
Jamani, wewe naye una tamaa.
Nisikize nikwambie sawa, maba anakaa juu ya ubwabwa hayo. Sawa, mimi mwenzako siendi kokote. Wewe una miguu yako na miguu yangu. Sijui kama umenielewa. Wewe nenda kwenye huo msiba.
Lakini kupitia hiki ambacho amekifanya dada yako, hata wewe mdogo wangu kuna cha kujifunza kupitia hili.
Ila kaka, na wasiwasi na dada, pengine hata kifo cha marehemu mume wake yeye ndo aliyehusika.
We Kipunje, haya ni masuala ya siri. Hata kama unahisi hivyo, utakiwi kuongea kitu kama hiki sehemu nyingine yoyote tofauti na ulivyoniambia mimi hapa kaka yako. Utamsababishia dada yetu matatizo endapo watasikia watu wa nje. Kwa hiyo hata kama unahisi libaki kuwa la moyoni mwako. Sijui unanielewa? Ah, kisa kidogo.
Kabla ya kisa kidogo ni hawa hapa, hawa hapa Digira hii baba na baba Mr. Chagama mnyama.
Ah, safi tu bwana Mjabala. Niambie Mjabala.
Naona upo na kipunje, kipunje cha ubwabwa, mfokonyoko. Ah, tuachane na hayo. Kitu ambacho nimepita bwana huku katika misele yangu hapa na pale, nikaona nje nikupe pole.
Pole. Pole ya nini tena?
Ina maana hujui kama kuna msiba?
Msiba?
Ndio, pole ya msiba. Ina maana unataka kuniambia hujui kitu ambacho inaendelea hapa kijijini kwetu? Hmm? Ina maana hujui kama kuna msiba wa walako Zuli, walako pendwa Sarma. Hujui kama Sarma kafariki?
Wewe unafahamu ambacho unakiongea kinatoka katika akili yako? Hapana. Hapana. Mpenzi wangu hawezi kufa akaniacha. Hapana. Wewe ni muongo bwana. Wewe ni muongo bwana.
Kiru.
He, jirani. Mbona hivyo? Kwema kweli?
Sio kwema. Nina matatizo. Yaani nina matatizo ninavyokuambia hapa, sielewi nilie na nani. Naona nalia peke yangu. Na hapa nilipo nipo hai hai, kuna sehemu naelekea.
Haya, unaenda wapi?
Ah, mimi naenda mjini.
Mjini unaenda fanya nini?
Mishi, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na wewe, na haya matatizo niliyokuwa nayo hapa siwezi kuyatatua nikiwa hapa kijijini, mpaka niende huko ninapokwenda. Kwa hiyo nachokuomba chonde chonde, bado nalia na wewe. Niangalizie yule mama yangu pale, mwangalie bi mkubwa wangu, kwa sababu kuna mtu nimemwacha amwangalie, lakini yule sina imani naye. Alafu wewe mtoto wa kike unaweza kusaidiana na mama yangu vitu mbalimbali, mkawa mnaenda sawa. Na kuomba Mishi katika hilo nisaidie.
Unawazimu nini? Tunazoeana eh? Mazoea yanazidi eh? Yaani kirahisi rahisi ni kulele mamako. Yaani tunaonana barabarani unaniambia hizo habari zako. Umeshindwa kuja nyumbani na kuniambia? Alafu mimi namsubiri mchumba wangu anatoka Dar es Salaam anakuja nioa. Hizo habari za kukulelea mamako wewe usinitafute ubaya.
Mishi, ndio maana nimekwambia nina matatizo, nina shida. Hebu nielewe basi mtoto mwanamke mwenzio. Mbona unanifanyia hivyo? Mbona unanyanyasa na nafsi yangu? Mbona unanyanyasa na roho yangu? Sawa, wewe unamsubiri mumeo atakuja kukuoa. Kuolewa sio tatizo, kuolewa sio chanzo cha mimi kukosa kunisaidia. Huyo mumeo akija utaolewa, kama hajakuja basi yote mimi naomba dua umomo, imradi mimi ninachoangalia tu mamangu umsaidie. Mishi, namba yangu ile ile. Usisahau. Ile nilokupa ile namba ngeni. Sijampa mtu yoyote. Wewe ndio unaijua. Na wewe ndio umekutana na mimi hapa. Wewe ndio wa kwanza. Na ndo nakueleza kwa mimi na matatizo. Usimwambie mtu. Chochote kitachotokea nipigie. Sawa Mishi?
Jirani, Kisofa. Wewe una wazimu eh? Wewe una matatizo? Mama yako utamkuta kama ulivyomwacha nakwambia. Shuaini wewe.
Jasmini, nimerudi tena rafiki yangu kwa mara nyingine. Kumbuka mimi na yeye tumefanya vitu vingi sana. Tumepeana siri nyingi sana. Kwa hiyo sidhani kama unafurahi kuona mimi nipo kwenye hali hii, kunificha kitu ambacho unakijua halafu hutaki kuniambia. Nakuomba Jasmini, nieleze kitu ambacho unachofahamu kuhusu shamba la marehemu kakaangu. Nionee huruma Jasmini. Nadhani unajua fika kakaangu amepambana kiasi gani hadi kununua yale mashamba. Leo hii mwenyewe kufa ndo mali yake ipotee hivi hivi, alafu mimi nipo. Jasmini, mimi sifurahi kuona mali ya kakaangu inapotea.
Maina, unajua ni rafiki yangu mkubwa sana, na ukiacha hivyo, marehemu kakako alikuwa mpenzi wangu na alikuwa tayari hata anioe mke wa pili. Mi pia nilikuwa tayari kuwa metala. Kwa hiyo siwezi nikaona vitu vinafanyika viko tofauti kwa upande wako halafu nikakaa kimya. Kweli mi namfahamu aliyeuza hilo shamba. Aliyeuza shamba mi namjua, ni kaka yangu binamu.
Sasa Dingira hii hapo nini shida eh? Nini shida? Kwa sababu hilo shamba mpaka sasa ni shamba la mwanamke. Kwa hiyo mimi sioni sababu wowote ya wewe kuwa na hofu kuhusiana na kwamba hii mume wake ameshafariki, yani mume wake ameshafariki, ndio maana nakwambia hivyo. Sasa hati ni mambo madogo, yani mambo madogo sana Dingila hii. Ni mambo ya kufanya mafrekeche frekeche disaster tu, tunapindua mani aje ni aje hapo, tunaweka hii huku, hii inakaa hapa, alafu ile kila kitu inaenda sawa. Na ndio maana pia vile vile nikakupunguzia na bei. Hilo shamba sio la kukufanyia kiasi hiyo bana. Hemu angalia vizuri, hemu angalia vizuri, shamba lote hilo la kufanyia kiasi hiyo kwa milioni 6. Basi poa. Kama freshi freshi nije tufanye maharakati. Hapo cheo. Hapo ni cheo ni kile hiyo bala baba. Okay. Haina shida. Okay. Sasa ndio mambo bwana eh. Mshamba sasa mshapata mihela yani hapa naenda kukamata mifuba nini yani lei kila kitu na kwa wingi wa alafu kule nafanya machenji kota.
Lakini nakuomba Maina, usije ukamfanya kakaangu kitu kibaya na usije ukamwambia kama mimi ndo nimekuambia hayo yote.
Sasa huyo binamu yako anahusika vipi kwenye mashamba yetu? Anahusika vipi? Yaani yeye kama nani mpaka anakuja anachukua jukumu zito kama hilo?
Maina! We Maina! Kuni nimeharibu badala ya kujenga, na alivyo na mdomo sidhani kama ataweza kukaa kimya.
Kisofa. Kisofa. Safi sana. Bila shaka anaondoka huyo. Pira bovu limemwangukia yeye. Wacha sisi tule la bwana, si ndio wenye mji hapa.
Aji, aji, aji. Mjomba we. Aji. Aji, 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 aji. Mjomba we. Echi. Haya. Asante.
Hii dawa niliyokupaka ni kinga ya mizimu yetu, tena kinga thabiti.
Unapoenda popote pale unapopatikana na mtihani wote wa kishirikina, unaona uelewelewi mambo ya ajabu ajabu, cha kufanya wewe badilisha nguo yako ndani nje, nje ndani.
Ah, sawa mjomba, hiyo imekwisha hiyo. Mjomba, mimi leo nakwenda Dar es Salaam kama nilivyokuambia. Na hii dawa ya ushirikina ulionifanyia ni sawa, kwa sababu huko mjini unaenda kupanga nyumba ya watu, hujui zindiko lake likoje. Kwa hiyo ukifanywa dawa kama hivi umetoka vizuri na mila na nini, ukitoka kijijini kwenda mjini unafika salama. Basi mimi niseme kwamba asante sana mjomba, nakushukuru sana.
Kingine mjomba, niachie hiyo kofia. Huko unakokwenda zipo nyingi.
Ushakuonaga wapi? Ushakuonaga wapi? Sikia kwambia kitu, hii kofia marehemu baba yako. Baba yako wewe babu yangu. Kwa mapenzi yake mwenyewe akasema, wewe mjukuu wangu wewe, sina cha kukugea mimi, kanilizisha kofia hii. Akajua baba nitaikataa kwa sababu haina maana yoyote, imepauka. Lakini naipenda kweli kweli. Kwanza nikivaa kofia mademu anakuja wenyewe. Ushaelewa vizuri eh? Baba yako wewe alikuwa mtu wa mademu, ushaelewa? Sasa nikivaa hii hapa hii, unakuta mademu wenyewe, "Wewe handsome boy. Umefana Professor J. Umefana Kalima Story." Kalima Story mwanamume mwanamke? Ah, sijui mimi nasikia jina lake tu. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo atasema hivyo. Nikivaa hii kofia kwa asilimia kubwa. Nakupaja wewe leo. Hii naondoka nayo mjini mjomba, isiachi. Naondoka nayo hii.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, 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 kifo. Ah, eh. Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord.
Kwa yeyote aliyehusika na kifo cha mpenzi wangu, basi mkono wangu utalipa.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, Kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo